Ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema marefa Tanzania kuchezesha michuano maalum Rwanda. Korona ya vuruga sherehe za mwaka mpya duniani. Na habari nyingine nasema SportPesa ya mwaga mamilioni kwa Namungo. Aliyekuwa akihusishwa na Simba Sports Club asajiliwa Al Ahly ya Misri. Habari kamili katika ukurasa wa 16 na 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wasema msimu huu hatutapoa, lakini aliya kukosa bahati Sumbawanga, huku striker wake mpya akitua kibabe. Habari nyingine nasema Sven asema hesabu zitazungumza. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Yanga Simba mtegoni. Mtegoni kwenye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Mbombo balaa, mabosi hakuna vichwa, Yanga hesabu zipo zenji. Kwa fungu hili mechi imeisha, hao Platinum mbona kazi wanayo? Ni habari nyingine kubwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Ruvu Shooting versus Mtibwa Sugar saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Mabatini. Habari nyingine nasema baba ampa Saido mbinu mpya. Cheki kikosi bora cha miaka 10, basi kuweza kukijua kipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema Mwanjala yamemkuta afungiwa. Ligi ya Uingereza EPL ni West Brom versus Arsenal leo Jumamosi kuanzia saa 5 kamili usiku. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema pishaneni leo Messi anatoka, Haaland anaingia. Klopp asema lake EPL kusimama. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yafunga usajili na vifaa hivi. Engineer Hersi asimulia alivyopata tabu kumpata. Ni kumtambulisha striker mpya wa mabao huko Dar es Salaam Young Africans. Yakuba azua hofu Yanga. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Baba Kagere ni Mtanzania. Aibuka da ataka DNA na Kagere. Habari nyingine nasema kimenuka. Wachezaji Simba wamkataa Mkude. Akatwa posho, wataka asicheze mechi 10. Kigogo TFF aliyehusika ishu ya Morrison Simba afungiwa. Na habari nyingine nasema Simba yaingia anga za Spurs Inter Milan. Carlinhos avunja ukimya Yanga. Na habari nyingine nasema Premier League Chelsea versus Manchester City ni kesho Jumapili saa 1:30 usiku. Na basi tumalizie na gazeti Risasi katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wamejilipua, vita ya Hamo Mondi imenoga.
Kuna maneno hapo anasema utakuta mwanga kibonge tena na dharau wakucheke, wanachotaka uongee waseme shukrani ya punda mateke. Kwa upande wa Mondi wanasema mjomba Nchumali kachinja mang'ombe yanizidi kwa kiti, cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana. Upande wa Diamond Platnumz na Wema uso kwa uso na Wema wa Buguruni. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.